Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 459 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi 5 walioandika matusi kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 ikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kituo kilichofungiwa kuwa kituo cha mtihani. Baraza limekifungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu mtihani wa kidato cha 4 kwa mujibu wa kifungu cha 4(8 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 mpaka hapo baraza litakapojiridhisha pasi na shaka kuwa kituo hicho ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni P6384 BSL Open School ambacho ni kituo cha watahiniwa kujitegemea kilichoko mkoani Shinyanga. Wahusika waliojaribu kuingilia shughuli za mitihani wamefunguliwa kesi ya jinai na shauri lao kwa sasa liko mahakamani. Niendelee kutoa wito kwa wadau wakiwemo wamiliki, wakuu wa shule, walimu, wasimamizi na wanafunzi na wadau wote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo wakati wote wa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa ili malengo tuliyojiwekea kama nchi ya kuwa na elimu bora ya karne ya 21 tuweze kuyafikia. Ndugu waandishi wa habari, baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri, wakuu wa shule, watumishi wa baraza, wasimamizi, wasahishaji, wazazi, wanafunzi na wadau wote kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya wakati wote wa uendeshaji wa mtihani huu. Baraza linawapongeza wadau wote kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu wa kidato cha 4 yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz kuanzia sasa. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.